Mheshimiwa Owen akizungumza, watu wa Rabai, sisi watu wa Kwale tuliwashangaa nyinyi watu wa Kilifi 2017. Watu wa Kilifi nyinyi mlisema nyote ni chungwa. Sisi watu wa Kwale pamoja na Gavana Mvurya tukashikana na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tuliposhikana nao viongozi kupitia Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu yeye ndiye alitupeleka Jubilee, sisi wa Kwale tumeweza kufaidika na hii serikali kupitia Mheshimiwa William Ruto, na ndio sababu leo hii mimi nimesimama napigia debe Mheshimiwa William Ruto kwa sababu Kwale tumeokoka kupitia uongozi wake. Nataka niwaambie kupitia msaada wa Mheshimiwa William Ruto sisi tumeweza kuchimba mitara mikubwa. Tuko na Nyalali Dam sisi. Kiangazi ni kikubwa kweli, lakini hatufi njaa na maji kabisa kabisa, kwa sababu ya ushirikiano wa Mheshimiwa William Ruto. Sisi kupitia ushirikiano wetu na Mheshimiwa William Ruto, gavana wetu alienda Ufaransa na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ya Mwache Dam. Tupo sisi tulisema tunafuata maendeleo, si chama ambacho inasemekana ni chama chetu na hakitusaidii. Tupo. Mimi nataka tulimalizie niseme, Mheshimiwa Aisha Jumwa alikuja kupiga kampu mwaka mzima, mwezi mzima pale Kwale kuangalia vile tunaendesha serikali ya Kwale, vile ambavyo mtoto wa Kwale amefaidika na basari. Wakwale wanasoma wasomi, Wakwale wanasoma wasomi. Nataka niwahakikishie ile kazi nzuri ambayo inafanyika Kwale ni kwa sababu gavana naibu wake ni mwanamke, sawa sawa. Na ndio sababu Kilifi mkimpatia kura Mheshimiwa Aisha Jumwa hamtojuta. Mheshimiwa Aisha Jumwa atakuwa anafanya kazi kama ile ambayo tunaifanya pale Kwale. Tupo, tupo. Haya, harambee, harambee. Rais wa 2022 ni nani? Rais wa 2022 ni nani? Sasa tuangalieni, tusiangalie tena vitendawili, sawa sawa. Tuangalie kiongozi ambaye sisi tusijifananishe na wengine. Wenzetu wakipanda ndege ni sawa, lakini sisi watu wa Kilifi na Kwale hali zetu ni tofauti. Uchumi wetu sisi, watu wa Usirimi, sisi tulipandiwa Usirimi ndani ya miaka 50. Yule ambaye anaweza kutusaidia kuondoa Usirimi ni Mheshimiwa William Ruto. Sawa sawa. Aisha Jumwa hoye! Aisha Jumwa hoye! Ruto hoye! Asanteni sana, Mungu atubariki sote.
Haya, asanteni sana. Nataka nifanye jambo moja alafu tumuite naibu wa rais. Nataka niite msichana wetu hapa. Anaitwa Caro Chilango huyu Caro. Huyu mama aliniambia yeye anataka kutafuta kiti hapa Kilifi. Huyu ni wakili mtetezi wa watu wa Kilifi. Anataka kugombania kiti cha Senate hapa Kilifi County. Huyu msichana. Manake mwa nimesikia mama anasema, hebu neno hebu. Umesikia wenyewe anasema haya, sawa, haya kama.
Wakazi wa Rabai hamjambo. Kwa majina naitwa Caroline Chilango, mimi ni wakili na ninagombania kiti cha useneta Kilifi County 2022. Ani wano shida za mazi mnasimanya mimi na mwewe ndio ambao mnapiga kura sana. Kwa hivyo mwaka ujao na mala mpige kura na plan tuchagule viongozi ambao wana agenda maendeleo Kilifi County. Kwa hivyo mnipigire kura na pia msupport rais wa kwenu ambaye ni William Samoei Ruto. Asante.
Haya, sawa, anaitwa Caroline Chilango. Anaitwa nani? Caroline Chilango anataka kiti cha nini? Cha Senate. Cha Senator Kilifi County. Sasa kwa nafasi ya kipekee nataka kama wewe umekaa hapo mahali utafute nafasi, utafute nafasi. Kwa sasa nikipiga zile harambee tunasema UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi, ili tukaribishe huyu rais wa tano wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Harambee! UDA!
Asifiwe. Rabai Similani, Mjisimila, Mlalamazo, Mloganji, Mgana Yakwebo. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu. Haya, hii mheshimiwa wetu mtarajiwa kabisa namna hiyo, naomba uingilie hospitali ya mazoezi ya shule, basi umesikia. Haya, asante sana, very good. So mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Rabai mara nyingine tena. Namshukuru Mungu ametupatia kibali na nafasi, tumefika hapa kwenu. Hapa Rabai mimi si mgeni, ni kweli si kweli? Si nimekuja hapa mara nyingi? Tumekuja hapa tukashirikiana mambo ya kina mama tukafanya pamoja. Nimefika hapa tukashirikiana mambo ya kilimo tukafanya pamoja. Mimi Rabai nimekuja kuanzisha ujenzi wa Technical Training College ya Rabai tukafanya pamoja. Mimi nimekuja hapa nikafanya harambee ya shule hapa Rabai tukafanya pamoja. Mimi nimekuja hapa nimefanya harambee ya kanisa tumefanya pamoja. Tuko pamoja watu wa Rabai. Kwa hivyo mimi si mgeni Rabai na mimi si mgeni Kilifi. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu kuna mengi tumeyatekeleza tukiwa pamoja, hasa nyinyi watu wa Kilifi. Mimi ninajua ya kwamba Kilifi hii sana mlipiga kura ya upande ule mwingine wa ODM, lakini hata ile kidogo mlitupigia, tulisema lazima tutekeleze wajibu wetu kama serikali kwa watu wa kaunti hii ya Kilifi. Wakati tumeanza mambo ya maendeleo ya kaunti hii, tulikubaliana kuna barabara imewasumbua miaka nenda rudi, mpaka mkatunga wimbo inaitwa barabara ya Bamba ama safari ya Bamba ni ya Majero. Leo sijui kama mna habari ya kwamba safari ya Bamba ni leo. Mko na habari hiyo? Kwa sababu ile barabara ilikuwa sumbufu sana, tumeijenga, tumeweka lami kilomita 50 na tumekamilisha. Nataka niwape ahadi kwamba mbali na kuifikisha Bamba, pia tumepangia sasa kutoa Pamba mpaka ifike kule Kilifi Town. Hiyo barabara pia tutawajengea. Barabara yenu kutoka Kaloleni hapa mpaka Mavueni ilikuwa na matatizo, tumejenga, tumekamilisha. Kweli si kweli? Mkienda Malindi, barabara kutoka Malindi mpaka Stargate kilomita 120 tumejenga, tumemaliza. Mkivuka hapo muende Marafa, mambo hiyo kutoka Sabaki Marafa mpaka Baricho pia tumewajengea barabara ingine kule. Nilikuja hapa ng'ambo mwenyewe nikaanzisha barabara ya kutoka kwa Jomvu kuja Jitoni hapo kuja mpaka Rabai yenu hii, tumejenga, iko lami sasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa wale wengine wote wanaotafuta kiti ya rais, kuna mmoja anaweza kusema amefanya chochote katika kaunti hii yenu? Si wengi ni wa story, wengine wa kitendawili, wengine wa tibiri. Wamejenga chochote katika sehemu hii yenu? Ya pili, wakati tumechukua usukani, pia hapa mambo ya stima ilikuwa adimu sana. Mimi nimekuja mwenyewe mpaka kijiji yenu hii kwa mambo ya stima. Ni kweli si kweli? Si ni kweli? Na tumeunganisha stima leo Kilifi County, tumechukua wakiwa na watu 50,000 Kilifi mzima. Leo tumefikisha watu 190,000 tumewaunganisha stima, na hiyo program bado inaendelea hadi pale tutakapofikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi, sio Kilifi, Kenya mzima. Tunaelewana? Mama hapa anasema hajapata, na najua kuna wengi hapa hawajapata, lakini tunaendelea na kusukuma hiyo project. Tunaelewana? Kuna wale wamefikiwa watu 190,000, wale wengine tuko njiani. Nilifika hapa Kilifi Hapa Kilifi tulisema vile vile tuko na watoto wetu wengi wamemaliza form 4, wengi hawana college ya kwenda kusoma. Tumejenga Technical Training College ya Rabai hapa, karibu tunakamilisha. Tumekamilisha ya Kaloleni, tumekamilisha ya Ganze, tumekamilisha ya Malindi, tumekamilisha ya Magarini. Kila constituency katika kaunti hii sasa iko na shule ya mafunzo ya ufundi na teknolojia, na pia pale shuleni tumeweka pesa ya basari ili kila mwanafunzi aweze kusoma masomo ya ufundi na teknolojia, ikiwa njia moja ya kuwatayarisha waweze kuchangia katika mambo ya kupeleka taifa letu mbele. Mimi nataka niseme kwa wabunge wenu, huyo mjumbe mwenye hawafikishi basari mumufukuze, muweke mjumbe ambaye anaweza kuwafikisha basari yenu. Tunaelewana? Eh? Sawa sawa. Hiyo ndio mimi ninasema, kwa sababu mtu akishachaguliwa anaenda, mnasikia wabunge wa ODM wanasemekana ati ni ng'ombe, wanaenda tu huko kufuata mtu bila ya kuuliza maswali. Hatuhitaji ng'ombe, msituchagulie ng'ombe kwa UDA, hatuna haja na ng'ombe. Chagua kiongozi mwenye ako na mpango na maono, mwenye atashirikiana na sisi kushughulikia mambo na mahitaji na matakwa yenu kama wananchi hapa mashinani. Tunaelewana jameni? Mimi kama William Ruto, mimi niko na ng'ombe wa kutosha, sihitaji ng'ombe mwingine wa kuja ati kunifuata binadamu ng'ombe. Mimi sina haja. Na niko na kuku, hata huyu mama kumbe anajua mimi niko na kuku. Tuko pamoja watu wa Rabai? Tunaelewana? Mimi ninajua kwamba tuko na deni yenu ya maji. Hapa Rabai bado tuko na deni yenu ya maji. Tulipanga vizuri tukasema tutawachukulia maji kutoka mambo bwawa la Mwache. Tumeweka pesa pale karibu bilioni 15. Tukasema tutawasaidia maji kutoka mambo ya Mzima tu. Tumeweka pesa pale, lakini ilichelewa kidogo. Hii miaka 4 tumechelewa kwa sababu kuna watu walikuja wakatuletea mambo ya wimbo ya rege na mambo mengine ya maovu. Sasa hiyo rege ikachukua muda wetu, hiyo kazi yenu ikachelewa. Lakini Mungu ametusaidia, rege imesimama. Mmesikia rege ilisimama? Niliambia wale watu wakorofi na kiburi na madharau ya kwamba hii rege yenu itasimama, hawakusikia. Lakini Mungu ameisimamisha. Ndio tuweze turudi tufanye mambo ya wananchi. Ama ni aje watu wa Rabai? Tunaelewana? Tuko na deni yenu ya maji, na mimi nataka niwahakikishie kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza hapa Kilifi County, hasa hapa Rabai, ni mambo ya maji. Mnahitaji maji ya matumizi nyumbani, na mnahitaji maji ya mifugo, na mnahitaji maji ya kuwasaidia kwa mambo ya irrigation. Si ni kweli? Ndio muweze kuzalisha chakula. Mimi nataka niseme hivi kwa sababu imewezekana tufanye kazi hizo zote zingine. Tumejenga TTI, tumejenga lami, tumeunganisha stima. Hii ya maji lazima itimie na haitakamilika mpaka tutimize ahadi yetu kwa watu wa Rabai. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi nimekuja hapa ili tukubaliane, kwa sababu serikali lazima tuunde ya mwaka ujao. Na mimi nataka nikubaliane na nyinyi vile tutaunda hiyo serikali. Sawa sawa? Mnanielewa? Nimeketi chini na hawa kina Aisha, Owen Baya, kina Paul Katana na hawa viongozi wengine, tukaketi chini tukasema hatutaki chama ya kuitwa ama kuletewa. Mimi mnajua mimi ndio deputy party leader wa Jubilee. Hawa kina Aisha ni watu wa ODM ama namna gani? Lakini tumeamua kwa kauli moja ya kwamba mimi nitatoka Jubilee, kina Aisha watatoka ODM, tuunde chama ya watu wote mahasla inaitwa UDA. Mimi nataka niwaulize, Mnataka tuungane pale mahali sisi wote tunakutana ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane kwa hiyo chama. Si mnaona hata kina Gachagua wako hapa. Tumeunganisha kufikia sasa chama ya UDA iko na wabunge 155 tayari na hatujapiga kura. Tukiwa tunatafuta namna ya kutengeneza chama ambayo itakuwa na uwezo wa kuunda sera ya kubadilisha Kenya na uwezo wa kuunda serikali mwaka ujao. Na wauliza watu wa Rabai kama tutaungana katika hiyo chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kutengeneza sera na kuunda serikali. Tutaungana pamoja? Hebu nione watu wa Rabai wanaosema tutaungana pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni UDA. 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 Jambo la pili nataka tukubaliane na nyinyi. Hilo la kwanza tumekubaliana, sio? Ya pili, nataka tukubaliane ajenda ya serikali ya mwaka ujao haitakuwa ni mpango ya viongozi, itakuwa ni mpango ya wananchi. Hatuwezi kwenda tena eti tunabadilisha katiba, ati viongozi wapate mamlaka zaidi, ati wagawane vyeo zaidi. Tunasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, sera yetu ni kubadilisha uchumi ili watoto wetu walio nyumbani na certificate wapate ajira kwanza. Nikiuliza hapa wazazi, si mko na watoto nyumbani? Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hakuna ajira. Si ni kweli? Na ndio mnaona tulikataa hii mambo ya BBI kwa sababu ilituharibia nafasi ya kutafuta nafasi ya ajira kwa watoto wetu, wakituambia ya kwamba tubadilishe katiba ati viongozi kwanza wapate mamlaka na wagawane vyeo kwanza. Tukawaambia hiyo mambo yenu haitafaulu. Mimi nawauliza ndugu zangu, mnakubali ya kwamba ajenda yetu ya mwaka ujao ni kwanza tuanze na mambo ya mwananchi? Tuanze na watoto wetu kwanza, wasio na ajira wapate ajira, na tuende kwa yule mfanyibiashara wa kawaida hapa Rabai, wale wafanyibiashara wadogo, wale wa mama mboga, wale wa bodaboda, wale wa kioski, hawa wafanyibiashara wote wadogo pia tuwashughulikie. Hawa wafanyibiashara wote wanahangaika, kama si jua ni mvua, kama si mvua ni askari, kama si askari ni Shylock, kama si Shylock ni Fuliza. Na hawa watu wote wamewekwa kwa CRB, hata kina mama wameingizwa kwa CRB, hawawezi kukopa mahala popote. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tunasema mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF ili ijengwe shule na ili tulipe mambo ya basari, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tunaweka pesa 120 million kwa CDF, pia tunaweka 120 million nyingine ya kupatia pesa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, wasisumbuliwe na CRB, wasisumbuliwe na Fuliza na wasikimbizwe na Shylock. Sio kama mnanielewa watu wa Rabai. Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, tunakubaliana lazima tuwasaidie wakulima wetu, kwa sababu tusiposaidia wakulima, gharama ya maisha itazidi na kupanda, na watu wengi hawawezi kujimudu kwa mambo ya chakula. Ni aibu kubwa sana watu wengi kulala njaa. Sio jambo la heshima. Mimi ninasema lazima tuweke pesa ya serikali kwa kilimo, tuwasaidie wakulima mbegu, tusaidie hawa mbolea, tuwasaidie maji, tutoe wakora na matapeli na mabroka wanaosumbua wakulima, ndio waweze kufikisha mazao yao sokoni kwa bei nafuu.
Tumeelewana watu wa Rabai? Tuko pamoja? Tutashirikiana. Hiyo ndio mpango ya bottom up ile mnasikia. Bottom up tunasema tunaanza wana watoto wetu walio chini hawana ajira, tuwatafutie ajira. Bottom up tuanze na kina mama ambao wanahangaika hawana pesa ya kufanya biashara, tuwasaidie pesa ya kufanya biashara. Bottom up ni kusaidia mkulima mwenye anahangaika, tumsaidie azalishe chakula zaidi, ndio tupate chakula zaidi, tuondoe njaa na pia wapate pesa mfukoni. Hiyo ni bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tufanye hii ya kuanza hapa chini kuinua kila mtu, ama tuendelee kungojea ile inatoka juu hatujui itafika lini? Tuanze na hapa chini, sio? Tupandishe kila mtu, si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya saa hii. Mimi naelewa ile kitu mimi ninafanya. Na mimi si mjinga, na mimi si mlevi, na mimi si wazimu. Naelewa ile kitu mimi ninasema. Na najua tukiungana pamoja na nyinyi, vile tuliunganisha stima hapa, vile tulijenga hii mabarabara, vile tulijenga hiyo ma Technical Training College, hata na hii tutaitimiza ili tuweze kuinua Wakenya wote, tufukuze umaskini mashinani, ni tutembee pamoja, tupande ngazi ya uchumi, tuwe na taifa ambayo iko na usawa. Nyie mnanielewa jameni? Tutashirikiana pamoja watu wa hapa Rabai. Tutashirikiana pamoja. Leo mimi nimefika hapa. Na nimefika hapa wakati nilimwambia Mama Aisha, ambaye kwa mapenzi ya Mungu tunataka mpatie jameni awe gavana wa hii Kilifi. Kwa sababu unajua nimefanya kazi zile zingine nyingi ya kitaifa, lakini nimekosa mtu wa kushirikiana na yeye ndio tuweze kufanya mambo yale ya county government ya hapa Kilifi County. Mtanipatia mtu mwenye ako na mpango kama Aisha? Ama mnanipatia warembo wengine wanaenda Dubai, wanaenda kununua nguo, wananunua fashion? Aisha anatosha? Ndio mumeamua. Mekatilili wa Menza wa wakati huu. Na mimi nataka niwaambie huyo mama ni jasiri, nitamshika mkono na hii Kilifi itaona maneno, kwa sababu tutaibadilisha na tutaweka mambo ya maendeleo hapa. Tuko pamoja? Na huyo Kenga mupe jameni. Lakini sasa hata na nyinyi mko na maneno. Mliniambia siku ile atapewa, hakupewa. Sasa kuliendaje? Kuliendaje tena? Hakupewa. Ama mlimchanganya na mwingine? Safari hii mtampatia? Hebu nione wala wasema atapewa wakati huu safari hii. Na kuna mama pia hapa anaitwa Esther, ni mwenzake. Si mtawapanga hawa wote? Mtajua vile wako wapanga, sio? Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi, na kuna ma MCAs hapa. Sisi tunataka MCA mwenye anajua agenda ya bottom up, ndio tusaidiane. Mtusaidie mjumbe mwenye anaelewa mambo, tunaanza na pale chini. Msituletee wakitendawili. Nyinyi mmeshawahi kuelezwa TIBIM ni nini? Mshawahi kuelezwa? Na Tialala mmewahi kuelezwa ni nini? Si ni ukora? Hawa watu wakuje wajieleze agenda yao, wawache tu siasa ya TIBIM na hiyo ingine. Ama ni aje watu wa Rabai? Tumekubaliana Kilifi. Mimi namalizia kwa kusema hivi. Wakati nilisema napanga kuja hapa, najua mimi si mtu wa kitendawili. Si namna hiyo? Mimi natembea na mambo mingi. Nikamwambia huyu Kenga apewe, apange na Aisha, ili kwa sababu kuna wamama wengi wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Rabai wamehangaishwa sana na hii corona. Na kuuliza wamewatesa kutesa. Kama ni aje.
Tukingojea kuweka pesa ya serikali mwaka ujao, mnisikize vizuri, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali kwa biashara yenu. Yes. Tuinue hao watu wadogo hapa, ndio Kenya hii ikae mzuri. Kenya isikuwe watu wachache, Kenya ikuwe ni yetu sisi zote. Alafu ama ni aje? Kwani Kenya hii ni ya watu wachache tuongo? So nikamwambia huyu Kenga, wale wafanyabiashara wa chini wale wadogo wadogo pale, kwa sababu nikipita hapa mimi ndio hustler mkubwa, nione vile naweza kuwainua hata kiasi kidogo jamani. So hawa watu walioandikwa hapa wafanyabiashara, nimeambia hawa wafanyabiashara 400 wako wameandikwa majina. Sasa kuna wengine bado, basi wataongeza. So niko hapa na shilingi milioni 1 ya hawa wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao, lakini hiyo ni ya leo. Mwaka ujao si milioni 1, mwaka ujao tunaweka milioni 120 ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, kwa sababu itakuwa ni pesa ya serikali. Nyie mnanielewa watu wa Rabai? Mnanielewa? Tunatembea pamoja? Na msikubali kugawanywa kwa mambo ya kikabila, msikubali kuingizwa chuki, msikubali kuwekwa kwa mirengo. Sote tunataka tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Mtakubali tuungane jameni? Tutaungana, tutaungana. Hebu nione wale wanasema tutaungana, tutaungana, tutaungana.